إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anayefaa kushukuriwa kwa neema zake nyingi, mojawapo akatufanya Waislamu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha niwahusie na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na kamba ya Mungu, tushikamane na taa ya Allah azza wa jalla. Wasia huu ni wasia wafaa tupeane kila siku, na ikiwa kuna wakati leo sote twahitajia wasia, basi ni wasia huu wa kuwa kila mmoja amwambie mwenzake kuwa na Mungu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumeghafilika sana, twatembea kwenye barabara sio ile ambayo Mwenyezi Mungu atutaka tutembee. Twaishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Na leo Allah subhanahu wa ta'ala atuletea ishara nyingi tu, maana mwisho wa dunia, moja katika alama zake kubwa ni vifo vingi vya ghafla, na kila leo twazika watu, na bado katika hilo la kuzika hatuchukui mazingatio wala ibra. Hutazama lile jeneza tukasema bahati mbaya, maskini, Mungu amweke pema. Hakuna anayefikiria kama jioni ya leo kama ni mimi hali yangu itakuwaje, kesho kama ni mimi hali yangu itakuwaje, nina yapi mimi ya kwenda kwa Mungu ili Mungu awe radhi na mimi. Kwa hivyo ikiwa kuna na wasia ambao tofaa leo tupeane kila wakati, ndugu zangu, ni tukumbushane kuwa tuweni karibu na Mungu. Sisi sote ni wanadamu na kila mmoja wetu katika sisi ana muda wake, na ule muda ukifika hakuna wakuja kukushauri wala hakuna cha kusubiriwa, utakwenda vile ulivyo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, ittaqullah waqulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Hakuna tafsiri bora ya kumwogopa Mungu kama kuwa katika amri zake. Kwenye yale aliyokuamrisha Allah uwe mtiifu, na kwenye yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu uwe mbali nayo, na ujijue kwa wewe ni mwanadamu. Kuteleza kwako ni jambo la kawaida, kufanya madhambi kwa mwanadamu ni jambo ameumbwa nalo. Suluhisho, kile unapokosea rudi kwa Allah, umuombe Mwenyezi Mungu msamaha, ili na wewe uingie katika kundi la wale watakafaulu. Waqulu qawlan sadida, mzungumze maneno mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu. Hizi ndizo faida tutakazopata. Yuslih lakum a'malakum. Mumemuona nani aliye karibu na Mungu, Mungu akamwacha?
Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faz fawzan adhima, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Baada ya wasia huu, tunakwenda moja kwa moja katika mada yetu ya leo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie tuweze kuzungumza au tupate nafasi ya mengi tuyafanye kwa ufupi na tuweze kufahamu, na hatimaye Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni katika wale wenye kusikiliza ya kheri na kufuata. Mada yetu ya leo ndugu zangu, ila al-akhlaq min jadid, ila al-akhlaq min jadid, turudini kwenye tabia njema tena upya. Kwa nini hasa nilivyopigiwa simu tu kuambiwa shekhe, twaomba kesho uwe ni khatibu wetu Masjid Ummu Kulthum. Ukishakuambiwa hivyo unakaa unaanza kufikiria kesho nikaambie nini Waislamu. Ndilo jambo limenijia kwenye akili. Kwa nini nimejiwa na haya niyazungumze? Ni kwa sababu yanayofuata. Ndugu zangu, wengi wetu tumesahau kuwa kitambulisho kikubwa cha Muislamu ni tabia zake njema. Wakisimamishwa watu watatu hapa, mmoja aseme mimi ni Yahudi, na mwingine aseme mimi ni Muislamu, na mwingine aseme mimi ni Mkristo, na mwingine aseme mimi ni Majusi, mwingine aseme mimi ni Hindu. Kitakacho watofautisha hawa watu si imani. Tuamini kwamba imani zote ni potofu, imani Kiislamu ni haki, lakini mimi na wewe tukiwekwa tuwaangalie, hakuna atakayeona imani ya mtu, sababu imani haionekaniwi. Imani ipo ndani. Ndani ya huu msikiti tutasema sote ni Waislamu na sote ni waumini, lakini Allah peke yake ndiye anayejua kwamba ndani ya huu msikiti kuna watu hawana hiyo imani, ni munafiqun. Kuna mambo wanayaficha, sisi hatujui. Kuna watu wako ndani ya msikiti labda wana ria, hawajakuja hapa kwa kutaka radhi za Allah. Lakini kitu gani hasa kinachomtofautisha Muislamu? Ni akhlaq. Tabia zako ndiyo hawia yako, tabia zako ndicho kitambulisho chako kwamba wewe ni Muislamu. Yoyote anayedai kwamba yeye ana imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, aelewe kuwa tabia njema ni juz katika ile imani yake. Na yoyote mwenye kudhania kwamba kushika dini, yani mtu kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu haina uhusiano na tabia, faqad dhal, huyo mtu amepotea na hajaelewa akida. Imani ya Muislamu inatafsiriwa na tabia zake. Muislamu ni khalifa wa Mungu katika hii ardhi. Sisi tumekuja katika hii ardhi kuwakilisha yale ya Mungu anayotaka kwa wanadamu. Sisi tumekuja kuwa ni mfano wa wanadamu kwenye kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata unapodhihiri kwa tabia zako njema, kwa imani yako na rahma, kwa uaminifu wako na ukweli, ukiulizwa wewe ni nani? Mimi ni Muislamu. Hata babu zetu na nyanya zetu kwenye ardhi hii ya Sharq Afrika, ukisoma tarikh, walikuja Waislamu. Hawakuja na vitabu, hawakuja kufungua madaris, hawakuja kuleta manahij, walikuja kufanya biashara, lakini walikuwa ni Waislamu, in brackets Waislamu. Wakaamiliana na watu kwa tabia zao njema, kwa ukweli wao wanapozungumza, kwa uaminifu wao wanapofanya biashara, kwa rahma waliokuwa nao, kwa kukaa na watu vizuri. Hawao kina babu zetu wakawa wanaulizana, wanadamu aina gani hawa, wenye tabia nzuri hizi, wenye rahma, wenye kukaribisha watu, wakarimu. Wakawa wanawauliza, nyinyi ni kina nani? Sisi ni Waislamu, tunataka kuwa kama nyinyi. Wakawafungulia milango kwa kuwafundisha, kwa kuwaoa, kwa kuwapa mabinti wao waoe. Soma tarikhi. Hawakuja hapa Na maspika kukaa barabarani kuambia watu njoni mseme la ilaha illallah mufaulu. Walianza kuonekaniwa na kuathiri watu kwa tabia zao nzuri na akhlaq zao njema na rahma walizokuwa nazo, mpaka watu wanaoishi katika maeneo haya wakapendezwa na zile tabia, hatimaye kutaka kuuliza nyinyi ni kina nani? Ikawa jawabu, sisi ni Waislamu. Tuweje kama nyinyi? Njoni muwe karibu na sisi, semeni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Soma na wewe utafahamu kwamba hii ndio chanzo. Leo tuishi ni Waislamu. Mimi nasema ikiwa mtu yuamini kwamba vazi lake latosha kutafsiri Uislamu, basi kuna watu wafaa kuvuliwa hayo mavazi. Kuna watu wafaa kuvuliwa hayo mavazi. Ikiwa shikli yako ya kupa wewe imani kwamba kwa kuwa hivi ulivyo wewe yatosha kwa wewe ni Muislamu, mimi nasema kuna watu wafaa kutahadharishwa watu na watu kama hao kulingana na tabia zao mbovu. Kama kuna mtu anafikiria tabia njema just ni mtu kutangaza tabia njema, mimi nasema kuna watu wafaa kuteremshwa kwenye mimbar wasisimame kwa sababu ya tabia zao chafu na midomo yao inavyotoa harufu ya uvundo kwa maneno machafu na kuathiri watu na kutukana watu. Tabia njema hainunuliwi dukani. Tabia njema asli inabaki kwenye maumbile ya mwanadamu wa sawa. Na ikiwa wewe umesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni usome Qur'ani uielewe, usome mafundisho ya Mtume uyaelewe, yatakupa mwelekeo Muislamu anatakiwa awe vipi. Qur'ani ni yetu sote na ni kitabu tukisoma kila siku, lakini Qur'ani kina masaha ya ufahamu na hapati mtu yoyote mpaka kwa kiasi cha wewe ulivyoshikamana na Qur'ani. Mungu atakupa ufunuo, atakufungulia na utafahamu. Kila siku tusoma Qur'ani sisi, lakini Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anapowazungumzia waumini, anapowazungumzia wacha Mungu, anapowazungumzia ibadur Rahman, basi anawasifu kwa tabia njema. Qad aflaha almu'minun, Mungu anasema wamefaulu waumini. Man hum, kina nani hao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Alafu natoka nje, walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, unabaki kule kule nje. Walladhina hum lizakati fa'ilun, tena bado tuko nje, si msikitini, nje. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul aadun. Walladhina hum, bado tuko nje, liamanatihim wa ahdihim raun. Kisha tunarudi tena msikitini, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaik. Mwenyezi Mungu asema hao ndio waliofaulu. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Akhlaq, tabia njema, ukweli, uaminifu, uwekaji wa ahadi, kuwa mbali na uzinifu, kutoa zaka, kuangalia fukara, kuwa mbali na mambo ya upuzi, zote hizi ni akhlaq. Nataka nikuongezee nyingine, twende katika surat Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni upesi haraka msamaha wa Mola wenu, wa janna, kimbilieni janna, maana mtakaposamehewa ndipo mtaingizwa peponi. Wa janna arduha as-samawati wal ard, pana pana upana wake mbingu na ardhi. Uiddat, imetengenezwa, imeandaliwa, ipo tayari, lilmuttaqin, kwa wacha Mungu. Lilmuttaqin, unapotajiwa wacha Mungu, haraka upesi kwenye kichwa chako unawaona watu na kanzu zao na ndevu zao, wako msikitini wanapiga rakaa na rukuu na sijida na dua na kusoma Qur'an. Akili inakaa hapo, lakini Mwenyezi Mungu anatupeleka kwengine kwamba haya yote mnayoyafanya, hizi ibadati ni amri nyinyi mwatekeleza, lakini athari yake ipo kwenye maisha yenu kulo nje. Athari yake, athari ya saumu Athari ya swala, athari ya haji inaonekaniwa katika maisha na tabia za mtu kwenye kuamiliana kwake na watu. Khalifa wa Mungu, wewe huishi kwenye chumba chako, waishi katika dunia iliyojaa watu, waishi mwanzo na wazazi wako wana haki zao, waishi na mkeo na watoto wako wana haki zao, waishi na majirani wana haki zao, waishi na wambali na wakaribu wana haki zao, waishi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Muislamu wewe utaishi vipi ili wote hawa wapate salama? Ni mpaka uwe na hizi ibada ambazo athari yake zitaonekaniwa kwenye maisha yako. Mungu anasema kimbilieni janna iliyoandaliwa wacha Mungu. Aliposema wacha Mungu, aya inayofuata Mungu anakuja kueleza tabia zao, alladhina yunfiqun, alladhina yunfiqun fi sarrai wadh-dharra. Wacha Mungu ni watu wenye tabia njema ya kutoa, haijalishi ana kiwango gani. Kwa uwezo mwingi anatoa kingi, uwezo wake ni mchache anatoa kichache, lakini la kutoa ni sifa yake, na kutoa ni katika tabia njema. Yunfiqun fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghaidh, na wacha Mungu ni wale wanaozuia hasira. Angalia lugha ya Qur'an, sio wale hawakasiriki. Mungu hajasema ni wale hawakasiriki. La kutokukasirika haliwezekani kwa binadamu. Madamu una moyo wapiga, madamu una akili wafahamu, waweza ukaudhiwa na ukakasirika. Na anapokasirika mwanadamu ana react, lakini wacha Mungu, Mungu amewasifu walkadhimin, wanameza hasira zao, wanazizuia hasira zao. Kwa maana nyingine hawareact, hawapigi, hawatukani, hawafanyi uadui. Alkadhimin alghaidh walafin anin nas, bal hata anapokosewa akiombwa msamaha anasamehe. Mara nyingine haombwi, anasamehe. Walafin anin nas wallahu yuhibbu almuhsinin. Akhlaq. Walladhina idha faalu fahishatan, sababu wacha Mungu bado ni wanadamu, si malaika, lakini Mungu anawasifu na wale ambao, na hao ni katika wacha Mungu. Idha faalu fahishatan, wakifanya dhambi, wakifanya lolote la uchafu la kumuudhi Mwenyezi Mungu, dhakarullah, dhakarullah, hapo hapo wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunub illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Nikupeleke kwenye aya nyingine, Ibadur Rahman, aya inayopendwa maimamu wetu akitusomea hutaki wamalize. Suratul Furqan, wa Ibadur Rahman man hum, wa Ibadur Rahman man hum. Watafute kwenye tabia njema, si ndani ya msikiti, nje. Wa Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ard hauna wa idha khatabahumul jahilun, kupambana kule nje sengine na watu wapumbavu, watu wasiokuwa na adabu, watu wasiokuwa na maadili, watu wasiokuwa na utu, watu wasiokuwa na heshima, lakini wanasubiri. Wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi. Muislamu, wewe usitake kufanya sharh, haya ni maneno ya Mtume. Yani aliyekubali la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Mtume sema man salima almuslimun, ni yule ambaye Waislamu watapata salama na yeye, Waislamu watasalimika na yeye. Na nini? Min sharri yadihi, min lisanihi wa yadihi, na shari ya ulimi wake na mkono wake. Kwa lugha nyingine, Muislamu wa kikweli ni yule ambaye ulimi wake Ameuhifadhi, haudhi wanadamu, na mkono wake hauchukui cha wanadamu, hapigi, hanyang'anyi, hapokonyi, hafanyii watu conman, hivyo. Huyu ndiye Muislamu. Kisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine inafafanua, inawekea wazi kabisa. Sote hapa ni waumini. Man kana yu'minu billah, wa hadhihi alahadith kullaha sahiha. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Mtume asema falyukrim dhaifa, na mtukuze mgeni wake, na mkirimu mgeni. Hizi ndizo tabia za watu wenye imani hii ya Uislamu. Falyakul khairan au liyasmut, nazungumze mazuri au anyamaze. Kama umeamini Mwenyezi Mungu wewe na siku ya mwisho, zungumza mazuri. Huna ya kuzungumza, nyamaza. Ndivyo mu'min anavyoishi. Fala yu'dhi jara, asimuudhi jirani yake. Zote hizi ni akhlaq. Fa ila al-akhlaq min jadid. Kisha kuna hadithi hii ndio inaokana kabisa, na tutaieleza Mtume alikuwa akikusudia nini, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wal hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithun sahih. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min. Mara ngapi? Mara tatu. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Yani wallahi hana imani. Wewe sema ninayo, Mtume anasema wallahi hana. Anayo lakini ni mwizi. Wallahi hana. Man, aulizwa Mtume, nani? Nani huyo hana imani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man la ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hajasalimika na shari zake. Jirani yoyote, jirani yako msikitini, jirani yako nyumbani, jirani yako unaosafiri naye kwenye gari. Kuna mtu akiingia kwenye safari, safari ya jumuiya, kwenye basi, mtu mmoja aweza udhi watu wote ndani ya basi kwa masigara yake, mmoja tu. Mtume sema hana imani huyo. Kuna mtu uwepo wake ndani ya msikiti heri asiwepo. Mtu mmoja ataweza kuwa ndani ya msikiti na kila siku audhi wanadamu. Mtu mmoja aweza kuwa kwenye mtaa, mtaa mzima huna raha kwa sababu yake. Wallahi alazim. Mtume sema wallahi la yu'min. Madhari yake atakavyovaa, avae suti, avae kanzu, avae suruali ndefu, afanye nini, si muhimu. Mtume sema la yu'min, la yu'min man la ya'manu jaruhu bawaiqahu. Ndugu zangu, nataka mada yangu niimalize kwa haraka, nitakwenda mbio mbio ili kila nukta niiguse. Sehemu ya pili kwenye hutuba yetu ni watu waelewe manzila, daraja ya akhlaq katika Uislamu. Ndio mtu asione kuwa anaweza kuwa ni abid, mcha Mungu bila ya kuwa na akhlaq. Ajue daraja ya akhlaq na manzila iliyopewa na Uislamu katika Uislamu. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, rawahu al-Imam Abu Daud an Aisha, asema nimemsikiliza Mtume akisema salawatu rabbi wasalamu, innal mu'min, hakika muislamu mu'min, la yudriku bihusni khuluqi, yaweza akafikia kwa tabia zake njema darajata saimi alqaim, daraja ya mtu anayesimama usiku bila ya kuchoka kwa ibada, na daraja ya mtu anayefunga mchana bila ya kuchoka. Tabia njema zinamfikisha mu'min katika daraja hiyo. Yani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuwaambia wafungaji na wenye kuswali usiku na wenye kusoma Qur'an na wenye kuleta adhkar, mkitaka kujua jambo ambalo mnaweza mkafikia daraja ya hayo yote, ni muwe watu wenye tabia njema. Kwa mwenye akili yake ataelewa hamna faida ya kuswali na kufunga sunna wala ya kusoma Qur'ani na adhkar ikiwa hayo hayakupelekei wewe kuishi vizuri na wanadamu. Hilo muelewe. Kisha Hadithi nyingine ya Abi Darda, ndio mujue manzila ya akhlaq, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu hasanun sahih, rawahu al-Imam at-Tirmidhi, ma min shay athqal, hakuna kitu kitakachokuwa kizito katika mizani ya mu'min yauma al-qiyama kama tabia zake njema. Sote twaelewa kwamba siku ya Kiyama matendo ya mwanadamu yatapimwa. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Amali za mwanadamu zitapimwa. Mtume anasema sijaonapo jambo litakalokwenda kufanya mizani ya mu'min kuwa nzito yaum alqiyama kama tabia zake njema. Kisha akasema wa inna Allaha, na hakika Allah yubghidhu alfahisha albadhi, anamchukia mtu mwenye maneno matusi machafu ya kuchukiza. Na kwa baadhi ya watu leo ni sifa, kila unapokuwa wewe ni hodari wa kutusi watu, ndipo unapoonekaniwa ni hodari zaidi wewe wa kufuata mambo ya Mungu na ya Mtume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtume anasema wa inna Allaha la yubghidh, Mungu anachukia alfahish, mtu mwenye maneno machafu, albadhi, maneno yenye kuudhi watu. Sehemu yetu ya mwisho ni ar-rasulu qudwatuna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi waumini mumekuwa na kielelezo au kiigizo chema kwa mtume. Lakini kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule mtu kweli anamtaraji Mungu na siku ya mwisho. Yoyote anayemtaraji Mungu na siku ya mwisho amwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na amfanye kwamba ndiyo kiigizo chake na kielelezo chake kwenye maisha. Leo ndugu zangu, kila mmoja wetu yuadai mtume ni wake, yuadai yeye ndiye mfuasi halisi wa mtume, mpaka kufikia watu kuteta, kila mmoja sema ni wangu, ni wangu. Sasa wa mtume ni amuige. Na mara nyingi utaona hapa matatizo makubwa ambayo watu wengi hawajafahamu, si kuwa mtume haigwi, lakini tumemkata, tumemgawa mtume vipande vipande. Twaona tukisha kumuiga mtume katika hizi ibada zake imeishia hapa. Ndipo utamuona mtu amefaulu kwenye kumuiga mtume, hiyo jitahidi. Lakini nataka niwaambie, muige kwenye ibada utakavyo, huwezi kufikia anaoyafanya. Na yeye mwenyewe alilijua hilo, akawaambia watu nendeni taratibu. Wenye kufunga kamba usiku ili wakichoka waegemee, aliwaambia msifunge kamba, swali ukiwa na nishati, ukichoka lala. Waliokuja kumwambia basi mimi ya Rasulullah sitaki kulala usiku, nataka niswali tu mimi, sitaki kufunga kufuturu, mimi nataka nifunge kila siku. Aliwaambia taratibuni, mimi hufunga na hula, huswali na hulala. Waliokuja kuambia ya Rasulullah, wewe wafunga siku mbili mfululizo, taratibuni, mimi si kama nyinyi, mimi Mungu hunilisha na huninywisha. Fungeni, usifanye, hakuna kufunga siku mbili mfululizo, no. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kamwe muige 100%, mtaingia kwenye matatizo. Heia yake si kama yetu, lakini kwenye tabia sasa, hapo ndo tumefeli. Hivi tunavyoishi na wake zetu ndivyo Mtume alivyoishi na wake zake. Hivi tunavyoamiliana kwenye biashara na kanzu zetu na kofia zetu, tukitoka nje makonman, wezi, hakuna uaminifu, uadui, wizi, ndivyo Mtume alivyoishi. Mbona kumwiga huku imebaki kumwiga tu kwenye athari na mavazi, na mbona hatumuigi kwenye akhlaq? Hivi tunavyoamiliana na majirani ndivyo Mtume alivyotufundisha kwenye kuishi vizuri na majirani, kwenye kuishi vizuri na wake zetu, kwenye kuishi vizuri na watoto wetu. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora kwake nyumbani kwa watu wake, na mimi Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi ndiye mbora wenu kwangu mimi nyumbani. Someni historia ya Mtume na sera yake. Nyumbani alikuwa vipi na wake zake na watoto wake na jirani zake na familia zake. Hukumbuka hadithi au kabla ya hadithi aya ambayo yafaa muiangalie vizuri. Hakuna mahali Mungu alimsifu mtume zaidi kama kumsifia akhlaq. Wa innak la ala khuluqin adhim, upo kwenye kilele cha tabia njema. Tusifike kileleni, mbona tufike hata robo? Wamuona mtu mavazi aliyonayo jambazi mkubwa, mpaka watamani kumshika umwambie vua hizi alama ambazo za kuonyesha wewe ni mtu mzuri. Na hiyo safu na sisi safu al-awwal hapa, lakini tabia zake ziko mbali kabisa na tabia za Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Nakumbuka Khadija radhiallahu anha, Mtume alipoletewa wahi ilikuwa ni kitu kizito kwa binadamu. Kupokea wahi sio jambo rahisi kwa mwanadamu, lilimpa dhiki. Alivyorudi alirudi na kumwambia Khadija, nifunike tabani mimi, nifunike, nifunike, nifunike. Aliyoyaona si ya kawaida, lakini nataka tu musikilize maneno ya Khadija. Alimwambia nini Mtume? Alimwambia, wallahi la yukhzika Allah, wewe Muhammad, wallahi Mungu hakuachi, Mungu hakudhalilishi, Mungu hakuachi kwenye tabu. Kisha akamtajia tabia zake, akamwambia kwa sababu innaka latasilu rahim, sababu wewe waunga kizazi, sababu wewe waunga kizazi chako na kuwafanyia ihsan. Kisha akamwambia watasdiqu alhadith, wewe ni mkweli Muhammad kwa maneno yako. Watahmilu alkal, na mnyonge asiyekuwa nacho humbeba ukamsaidia. Wataksibu almadum, na yule ambaye hana vyote wewe humpa vyote, mpaka tabia njema na ukarimu. Kisha akamwambia watuqri dhaif, na wewe humkirimu mgeni. Watuin ala nawaib alhaq. Madamu Muhammad, hizi ndizo tabia zako Muislamu. Hapa mtume hajapewa utume, ndio mwanzo. Azungumza na Khadija, atoka kumuona Jibril, hajasimama kwa watu kuambia yeye mimi ni mtume wenu, ndio mwanzo. Khadija amwambia wewe, kulingana na hivyo ulivyo Muhammad, Mungu hakuachi, toa shaka, wewe ni mtu mzuri. Lakini hakumwambia wewe ni mtu mzuri, wewe waswali usiku, wewe wafunga mchana, wewe wasoma Qur'an. Hayakuwa ni hayo. Alimwambia madamu una tabia hizi njema, Mungu hakuachi. Na wacha niwaambie leo, tabia njema zako ndugu zangu, wallahi ni sababu ya Mungu kukuepusha na maafa mengi duniani. Ishi na watu vizuri brother, ishi na watu vizuri. We huwezi ukawapa kila mtu ulicho nacho. Una pesa utawapa wangapi? Lakini kwa tabia zako njema waweza kuishi na kila mtu, wala haikukalifu kitu, hupotezi damu. Cheka ya akhi, fungua meno. Mifuro ya nini? Meno ni kudhihirishwa, si tupu mpaka ifichwe. Cheka, tabassam. Ndivyo alivyokuwa Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu zangu, mwisho kumalizia khutba yangu, nataka niwaambie haya maneno yanayofuata. Tabia njema inamfanya nini mu'min kesho yaum alqiyama? Sikilizeni hii hadithi, inna min ahabbikum ilayya. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kati yenu yule atakayependeza kwangu zaidi, yani ninayempenda zaidi, wa aqrabakum minni manzilan au majlisan yawm alqiyama, na atakayekuwa karibu na mimi kesho siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia njema kati yenu. Na asiyekuwa na tabia njema, someni hadithi ya Muflis na swala zake na hija na Qur'ani. Mtume sema a'mal kaljibal, atakwenda mbele ya Mungu na swala na dhikri na a'mal kaljibal. Alipofeli ni wapi? Kwenye akhlaq. Shatama hadha, akala mala hadha, daraba hadha, safaka dama hadha. Mwangalieni mwisho wake utakuwaje? Atafilisika. Kesho watu hawalipani mali, watu hulipana thawabu. Thawabu hana, alizonazo washapewa watu. Si kwamba alikuwa haswali, alikuwa akifanya yote mazuri. Alipokosa ni kwamba haishi na watu vizuri. Yote thawabu zote walikwenda kupewa wanadamu, kisha malipo yake akawa ni kupelekwa kwenye moto wa Jahannam. Fungua masikio Muislamu, fungua akili yako, ishi na watu vizuri. Ila al-akhlaq min jadid. Nimesafiri wallahi, kuna baadhi ya watu hawakuamini itikadi ya la ilaha illa Allah.
Lakini kwa binadamu na kanuni walizopanga wanakupokea mpaka utadhani huyu akipiga la ilaha illallah ni Muislamu mzuri. Na utakwenda katika baadhi ya ndugu zetu wanaojiita Waislamu, tabia kama choo. Wallahi, nimekwenda airport moja, sitaji nchi gani, lakini ya watu hawaamini kamwe kama kuna Mungu. Kulitokea matatizo kidogo kwenye jina, passport na visa, wakatuweka 1 hour. Wallahi, walikuja wale watu wa kugongesha visa mpaka manager, wallahi wallahi, na hapa mpaka kupiga magoti, yuatuomba msamaha, sorry sorry sorry, kwamba mistake ni yetu, sorry. Na nimekwenda nchi na pia sihitaji za ndugu zetu Waislamu, wallahi wazungumza naye avuta sigara na umevaa na nguo yako ambayo yaonyesha ni kitambulisho kwamba wewe ni Muislamu mwenzake, na akakudharau. Wallahi, al-akhlaq, bila akhlaq hatuna kitu. Dini yote yatufundisha tabia njema. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi as-Sudan wa fi Falastin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.